Toka kwa mtengenezaji wa kipindi cha Kiti Moto, kipindi ambacho kilikuwa na msisimuko wa aina yake. Sasa tunakuletea kipindi kingine kipya kabisa chenye msisimko wa aina yake, chenye kujadili siasa,
Huyu rais tuliye naye ni rais ambaye anasikiliza.
Hii sio hoja ya Ukawa, sio hoja ya CUF, sio hoja ya Chadema.
uchumi,
Rasilimali ya nchi hii popote ilipo ni mali ya Watanzania wote.
michezo,
Hii ni nyaraka ya FIFA.
utamaduni na sanaa. Madamotto.
Tuhuma ambazo nakabiliwa nazo.
Anaweza kaja akawa mwenyekiti wetu, huwezi kujua.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, hususan wewe ambaye upo kwa ajili ya kusubiri kipindi hiki bora kabisa Madamotto. Tunakutana siku ya leo tukizungumzia mada moja kuu, lakini kushukuru wewe ambaye umepatia muda samani kwa muda huu ukizingatia kwamba unataka kujua kila ambacho kinaendelea jioni leo. Na naamini umefuatilia matangazo ambayo yamepigwa kupitia kipindi hiki ama television hii kusubiri kipindi hiki cha Madamotto. Mada yetu kuu siku ya leo tunazungumzia kwa nini nchi ya Tanzania ni maskini. Ninao wageni ambao watakuwa na mimi jioni ya leo kujadili mada hii kwa upana wake, kwa mitazamo tofauti. Aidha watakubaliana katika mambo fulani fulani, lakini wakatofautiana vingine. Lakini kimsingi, kwa nini nchi ya Tanzania ni nchi maskini? Katika sehemu ya kipindi hiki nitakuwa naye na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba Madelu, yeye ni naibu waziri wa fedha, mchumi upande wa uchumi na sera, halikadhalika ni mchumi, naibu katibu wa CCM Bara, pia ni mbunge wa Iramba. Tutakuwa naye hapa, nitakuwa naye Dr. Blandina Kilama, yeye ni mchumi na mtafiti mwandamizi kutoka Repoa. Ni mwanamama na mwanadada pekee ambaye yuko katikati ya wanaume wawili. Pembeni yake yupo Mheshimiwa David Kafulila kutoka NCCR Mageuzi, yeye ni mbunge wa Kigoma Kusini, hali kadhalika ni waziri kivuli wa viwanda na biashara. Tutakuwa naye hapa kuzungumza kwa nini nchi ya Tanzania ni nchi maskini, tukizingatia rasilimali, watu tuliokuwa nao, tuna viongozi, tuna siasa, hali kadhalika, lakini tuna mambo kadha wa kadha. Leo hii tunazungumzia kuna gas, tunazungumzia vitu vikubwa kabisa, tuna mbuga zetu na kila nini. Tatizo, kwa nini nchi ya Tanzania ni maskini? Hilo ndio swali la kwanza linakwenda kutua katikati. Wanasema ladies first, lakini namwambia leo atakuwa wa mwisho na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba Madelu, karibu sana. Hebu niambie wewe kama waziri mwenye dhamana wa fedha, hasa katika upande wa uchumi na sera, hebu tuambie kwa nini nchi ya Tanzania ni maskini?
Asante sana na kushukuru sana. Kwanza niseme mada mlioiweka mezani ni mada nzuri sana na tutaijadili, lakini la msingi sana kiunganisha hoja zitakazotolewa za wasemaji, lakini pia na Watanzania wenyewe mmoja mmoja kwa majibu anayoyajua, tukizichukulia hatua itakuwa jambo la msingi sana. Mimi nadhani sababu ya kwanza ni ya kihistoria. Sababu ya kwanza ni ya kihistoria kwamba tulikotoka kuanzia wakati tunapata uhuru na kabla ya uhuru, utaona kulikuwepo na mazingira yale ya kutawaliwa kabla ya kujitawala. Lakini baada ya hapo kwenye historia ile ile kwamba tukapata taifa bila kuwa na utaalamu wa kutosha kwa kila sekta, na tukiwa tumepokea taifa katika mazingira ambayo miundombinu na yenyewe haipo. Sasa hatua hizo zimeshafanyika, hilo la kihistoria ni sehemu yake ambayo na mataifa mengine yalianza na historia ile ile, lakini kwa sasa yameshapiga hatua. Kama yale mataifa ambayo tulianza nayo pamoja, ikiwemo kama nchi za Malaysia na Singapore, tulianza nazo kwa historia kama hizo, lakini zimebadilika. Kwa hiyo kwa sasa mazingira ambayo yanaweza yakawa sababu, naweza kuzisema mojawapo na ni kubwa na ambayo ni lazima tuibadilishe, ni katika kuwa na kila mmoja na kiu ya kutimiza wajibu wake katika eneo lake. Kila mmoja kutimiza wajibu wake, kuondokana na ile ya kawaida tu, kutokuwa na ile kiu ya kuwa na mafanikio. Leo hii hata katika mtu katika kila shughuli alizopewa, kuna maeneo mtu akipewa shughuli hata ya kufanya, hata ya kibiashara tu, akipewa, baada ya miezi kadhaa atakuwa amepata mafanikio.
Lakini kuna mwingine akipewa hata ya kibiashara tu, baada ya muda fulani aliyempa biashara ile amefilisika na yeye aliyepewa ile biashara amefilisika. Sasa kitu cha aina hiyo kimekwenda paka kwenye vitu vilivyo vya mashirika ya umma. Ndio maana utakuta kuna utitiri wa mashirika ambayo hayakufanya vizuri, mengine yakafa, mengine yakafilisika, mengine mpaka sasa bado ni mzigo. Ni kwa sababu ya kutokutimiza wajibu kwa mmoja mmoja, Mtanzania mmoja mmoja katika upande wa serikali, lakini na mmoja mmoja katika majukumu yake, kufanya kazi kwa mazoea. Hiyo ni sehemu mojawapo ambayo inaifikisha nchi kuwa katika hali. Lakini la pili ni utunzaji wa rasilimali. Hii inaanzia kwenye kutunza rasilimali yenyewe, kwenye kutumia rasilimali ambazo zipo, lakini pia na kwenye namna ya kuzibadilisha rasilimali kwenda kuwa katika mali. Nina maana gani? Mnaweza mkawa na dhahabu, ni utajiri, lakini kwenye kuibadilisha ile dhahabu iende kwenye maisha ya watu, kukawa na ombwe ambayo linasababisha faida ile isiende kwa Watanzania kwa moja moja, ama kwa miundombinu ambayo inatakiwa kwenda kwa Watanzania. Nimeliongelea kwa namna ya ujumla, lakini linahusu maadili na uzalendo kwenye kuhakikisha kwamba kile ambacho ni rasilimali ya Watanzania kiweze kwenda kutafasiriwa katika maisha yao Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hii kwa neno fupi unaweza ukasema ubinafsi, ile kila mtu kutanguliza mimi kwanza, kutokuwepo na uzalendo kunasababisha mtu akiona kuna kafaida kakwake yeye mwenyewe peke yake anakuwa radhi taifa zima likose. Kwa hiyo unakuta rasilimali kubwa ambayo ilitakiwa ifaidishe Watanzania kwa ukubwa wake, ananufaika kiduchu tu mmoja kwa kuona kwamba yeye kwake yeye pale ameshapata pakubwa. Kwa hiyo ubinafsi na wenyewe ni moja ya sababu ambayo imetufikisha hapa. Lakini la mwisho, ili nitoe fursa na kwa wengine, baada ya kuwa tumebadilisha kwa jitihada ambazo zimefanyika za serikali, tumejenga miundombinu na baadhi ya sekta zikaanza kukua, bado kuna upungufu wa interlinkage, muunganiko wa hizo sekta kuweza kutengeneza mali ama utajiri kwa wananchi wake. Kwa utakuta kuna sekta nyingi ambazo zimebadilika, ni kweli hakukuwa hivyo. Ukienda kwenye mawasiliano, ukirudi miaka 10 nyuma hakukuwa hivyo. Ukienda kwenye mambo ya nishati, ukienda kwenye mambo ya madini, ukienda kwenye mambo ya mabenki, ukirudi miaka kadhaa nyuma, 10 mpaka 20, hakukuwa hivyo. Lakini ni sekta ambazo mnyumbulisho wake hauendi moja kwa moja kwenye kubadilisha maisha ya wale watu na kuweza kutengeneza utajiri. Unapoongelea nchi kuwa ya kipato cha kati, unapozungumzia maendeleo, unaongelea watu, sio vitu. Kwa hiyo kinachotakiwa kuonekana ni hicho, na nadhani kwa mwenendo ambao tumeshauona tulikopita, huku tunakokwenda, tunapojenga msingi wa miaka mingine 50 ya taifa letu, kazi kubwa tulionayo ni ya kuipeleka nchi kuwa ya kipato cha kati, na kazi hiyo itaanza na kwanza kujitegemea. Huwezi ukawa tajiri kwa kutegemea mtu mwingine. Kwa hiyo hili ndilo nililokuwa nalisema kwenye sababu tutakazosema mezani, lakini na mtu mmoja mmoja kutimiza wajibu, uadilifu, uzalendo, kutokuwa na ubinafsi, ndivyo vikiungana na kukua kwa teknolojia, miundombinu pamoja na human capital development, wataalamu ambao kwa sasa sio shida. Naamini sasa hiyo ndio ambayo itatuvusha kwenda kwenye hatua ya pili ya kuwa nchi ya kipato cha kati na kuondokana na taifa kuwa maskini.